Tunakupa siku hizi 2 tu. Tunataka jambo liwe limekamilika. Kinyume na hapo mwaja, na kuahidi tunadili na wewe.
Sio hivyo mkuu, nitamleta.
Tunaweza tukatawanyika.
Kwa hiyo sasa inakuwaje sasa?
Saizi ni usiku, acha tu niwe nyumbani.
Kwa nyumbani kwa nini jamani? Tukapumzike nyumbani.
Mwisho wa kwetu kurudi ni saa 12. Wewe mwenyewe umezingua leo. Umeniweka kwa mkoroshini mpaka saa hizi, alafu cha maana cha kuniambia hauna. Hivi unafikiri naenda kusema nini nyumbani?
Lakini ungepumzika, tungeenda kupumzika nyumbani ingekuwa vizuri. Twende nikakuacha nyumbani. Alafu after then nikachukua chips tuje tule nyumbani.
Mimi siwezi kwenda kulala huko napotaka. Kwa sababu kwanza sio kawaida yangu. Mpaka saa hizi nyumbani kwetu wanaweza wakanitafuta. Alafu pia nikilala kesho nitasemaje nyumbani? Mimi naogopa na naondoka zangu.
Mbavu. Mbona mjitokezi sasa mnasepa? Yaani nyi muda wa kulala watu mnakuja kwa kalawila kalawila kwa tomasa tomasa. Wachawi gani nyi watu mnajifunza? Mchawi unaiba memory card nani mezani? Flash watu wameweka season, mchawi unaiba. Mambo ya kizamani hayo. Mkawaloge watu wana maisha yao huko na maduka mjini huko. Si mimi mwalimu tu. Mnakuja kazi ya kunitomasa tomasa. Mjitokeze mtu nitandike na chepe hapa. Wewe mchawi unakuja unaanza kunusanusa mboga jikoni, unaanza jikoni baada ya kuloga mtu uondoke, unaanza jikoni kunusanusa maharage kwa sababu tumetia nazi. Tutawawekea sumu. Mjitokeze muone niwaonyeshe shughuli. Mbavu. Kwa na mabodi yule sijui mama. Ya, yani wachawi siku hizi kujipodoa. Mchawi amesuka rasta. Ah.
Jana nilikutuma uende shamba. Nimefika shamba hujafanya kazi yoyote. Nakumbuka uliomba na hela nikakupa ukapitia kwa Mama Juma pale. Lakini nimefika shamba hamna ulichokifanya. Matikiti yote hayajapaliliwa, mahindi hayajapaliliwa. Hivi bwana mdogo unanitafuta nini?
Hapana kaka. Jana kipindi naenda shambani nilikutana na matatizo makubwa sana. Kipindi niko njiani kuna mtu nilikutana naye. Alinishangaza sana. Na sio hapo tu. Kipindi nakaribia shambani nilikutana na kiumbe cha ajabu sana. Ama kweli kaka, mimi niliogopa na nilikimbia. Nilishindwa kwenda kufanya ile kazi shambani. Kwa hiyo kama nimekukwaza kakaangu, naomba nisamehe, mimi sitarudia tena.
Sasa kama unataka kucheza na akili yangu,
Mwanangu, Kikubwa hapa ni imani, sawa? Ukiwa na imani, hilo tatizo lako lote litaisha. Yaani wenzako wengi sana wanakuja hapa kwangu na ninawasaidia, na wakiondoka mambo yao yanakuwa safi na wanarudi tena kunipa mimi asante. Mimi sio wa leo wala wa jana, kazini nimeanza muda. Kwa hiyo na mimi nakupa dawa hii ukaichemshe kutwa mara tatu na kunywa asubuhi, mchana na jioni. Hilo tatizo lako la kuwashwa mwili wote litaisha, sawa mwanangu? Yaani hapo kila kitu kitakuwa kiko sawa. Yaani tatizo sisi binadamu bwana tuna michezo midogo midogo ya ajabu ajabu. Kwa hiyo binti kama wewe, kwa hiyo kuna mtu tu katokea kaja akakuchezea chezea, ndio maana unajikuta hali kama hiyo. Lakini ukiitumia hii dawa na ukiwa na imani, na najua kabisa utapona.
Mimi nataka ufanye kazi. Maswala ya kuniambia umekutana na mzimu, mzimu gani wa kukufukuza wewe? Kuanzia dakika hii nakupa maagizo uyatekeleze. Nanyanyua mguu wangu naenda bandani, naenda kufunga mzigo wa Bastiani, napeleka Bastiani. Nikirudi nisikukute hapa, nikukute huko shamba, na sikupi hela yoyote hata iwe ya kula, sababu unaonekana wewe unacheza na akili yangu. Mimi siko hivyo, sijalelewa kivivu kivivu mimi. Wewe kama unataka kuniona mbaya, endelea na tabia hiyo. Kama jua halitakuwakia hapa. Nimemaliza.
Kikubwa kwanza tanguliza imani, sawa? Unapopewa hii dawa ukitanguliza imani, yani tatizo halina muda mrefu litaisha. Sawa mwanangu, jitahidi kuitumia hii dawa na kila kitu, najua tu tatizo lako litaisha na utarudi kusema asante. Maana ni wengi nimewasaidia na wamerudi tena hapa kwa mimi, na wote wako safi na wamenipa tena shukrani. Kwa hiyo na mimi nakupa kwa moyo mmoja, kuwa na imani, tatizo lako litaisha.
Sawa mama, kikubwa mimi nashukuru maana nahangaika.
Ndio.
Nahangaika na nimehangaika sana tu. Kwa kupitia hii dawa mimi na imani nitakuwa sawa. Maana hasa usiku silali kabisa yani.
Sawa mwanangu, basi twende pale nikakuongezea mzizi mwingine.
Kwa ndo hivyo bwana Shami. Yaani mimi mwenzako na wakati mgumu sana. Yaani kuna vitu vinanitokea hata sielewi. Yaani kuna muda kama hivyo unakuta naota ndoto mbaya kama juzi ilivyotokea shuleni. Yaani kuna mambo yananitokea hata sielewi. Yaani hata sielewi. Alafu kuna kitu ambacho kinanisumbua mwenzako. Yaani kama jinsi unavyojua damu zilinitoka puani siku ile. Licha ya damu kutoka puani tu, nadhani unanielewa ninachomaanisha. Kuna muda damu zinatoka huko sehemu za siri. Unakuta saa nyingine sipo hata kwenye siku zangu. Naenda ndani ya miezi mitatu, miwili hadi mitatu. Nateseka sana mwenzio.
Mbona hili jambo ni la serious sana? Vipi kuhusu dada, umemwambia?
Hapana Shami, sijamwambia. Mwanzo niliona haina hata maana hata kumuelekeza. Kuna muda tu natoka naenda kuchukua dawa tu na meza. Kuna muda nakaa siku mbili najisikia vizuri. Lakini naona hii issue inanitesa.
Ndugu yangu, mbona umenisimamisha sana?
Nilikuwa kwenye kipindi darasani. Sasa hizi teacher ndo ametoka na mimi nimeamua kuja huku ndugu yangu.
Ndio.
Ila sikia nakwambia ndugu yangu. Unajua kwenye hichi chama sisi ni wakongwe sana. Yule mtoto yule amefika juzi tu. Leo hii haiwezekani akatutawala sisi kwenye hichi chama. Ana ananzoea mimi vibaya, ananitawala mimi vibaya. Sasa mimi pale pale kwenye mshono nimegusa.
Yaani issue inazidi.
Inabidi umwambie dada ili ajue nakusaidiaje, kwa sababu hiyo ni afya yako pia, kumbuka.
Sawa, nitajitahidi basi nimuelekeze kama nitakapotoka hapa, maana nilikuwa mpango nikitoka hapa nenda nikachukue tu dawa pale nimeze basi. Maana nikimeza huwa inanisaidia, nakaa ndani ya siku mbili tatu natulia. Lakini unakuta ni miezi miwili, mitatu. Nakuja shuleni hivyo tu. Ndio maana kuna muda mwingine nakuwa hata sielewi. Yaani hata sielewi hata mwalimu anafundisha nini. Ukiangalia sasa hivi mambo yananikuta, yani hata sielewi kiufupi Shami. Yaani kuna muda nikiwa ndani najisomea, unakuta nasikia kama naitwa hivi. Nikijaribu kuchungulia dirishani nakuta watu wanapita na maiti. Yaani unakuta kama mtoto amefariki afu watu ndio wanapita naye. Nikijaribu kuangalia vizuri nakuta wamepotea. Nakaa tena chini nakuta tena naitwa tena. Nikiangalia nakuta mtu anapita tu.
Yaani sielewi mimi, sielewi, yaani sijui nina matatizo gani.
Pole rafiki yangu Jaki, ila tu itabidi umshirikishe dada ajue anakusaidiaje.
Sawa, tamuelekeza basi. Vipi lakini kisamvu chenyewe kipo?
Ngoja nikakuibie humu ndani, shangazi sasa hivi hayupo, akirudi hapa. Haya twende.
Haya, twende.
Na ile swala sitaki aingilie yoyote yule. Wala wewe, wala sitaki kusikia na nani, wala kiongozi mwenyewe sitaki ahusike. Niacheni mwenyewe. Ili jambo linanihusu mimi, ili jambo aliyohusu wanachama.
Sawa, mimi nimekuelewa. Kikubwa kuwa makini. Nadhani unajua mkakati wetu kuhusu chama.
Usijali kuhusu hilo. Ndio maana sisi ni wakongwe sana kwa hichi chama. Tukiamua kupoteza chama, tungepoteza tokea hapo kipindi hicho. Mpaka leo nakikuta chama hichi, basi ujue walio kwenye chama ni watu wanajielewa. Ila huyu mtoto toka fika juzi anatuona sisi vitoto vidogo. Sasa acha nimuonyeshe.
Nadhani unajua sina mtoto. Nishatoa mtoto wangu kwa ajili ya chama. Sasa basi, naomba tufanye kazi vizuri kuhusu chama.
Sawa. Usijali kuhusu hilo. Acha mimi niwahi kipindi.
Unaweza ukaenda.
Shule imekuwa gumzo, matatizo, na hakuna mwenye uwezo wa kuweza kutatua hili janga.
Toka mpewe kazi mpaka leo hamjafanya chochote. Sasa basi, mpaka kesho kazi muwe mmeimaliza.
Sikia mdogo wangu, nikwambie kitu kimoja. Fanya ufanyavyo, ule utoto ulioleta kule usije ukauleta hapa shuleni. Na hata kama kuna mtu yoyote atakuchokoza kwa chochote kile, usimfanye chochote, isije akajua upande wako wa pili upoje.
Sawa.
Kuwa makini na hilo.
Sawa sawa.
Shule imekuwa gumzo, matatizo, na hakuna mwenye uwezo wa kuweza kutatua hili janga. Shuleni hapakaliki, hapasomeki, hapafundishiki, kila kukicha vimbwanga. Walimu wamekaa vikao na wanafunzi nao hawajui mwisho wao. Oh.